Kwa hapa nyumbani, kipindi ambacho vijana wanaanza kuimba muziki wa kizazi kipya kwa lugha rahisi zaidi kwa wazazi wetu waliupa jina hilo. Wengi tafsiri ilikuwa ni uhuni. Mpaka saizi bado tafsiri hiyo imeendelea kututesa, japo baadhi wameanza kuelimika na kuamini kwamba ni ajira kwa sasa. Yes, imekuwa bado ngumu kwa sababu wengine wamegubikwa na imani, ni kitu ambacho hawaruhusu, lakini wengine desturi kwamba msanii ni muhuni tu, akisimama mbele kama hivi, uvaaji wa dada zetu na stuff kama hizo, watu wanashindwa kutofautisha sanaa na maisha halisi ya mtu. Sasa wakati mwingine basi hata vitu vinavyofanyika ndani ya sanaa husika ndivyo vinavyokuja kuua kabisa imani kwa viongozi ambao ni wazazi wetu, walezi wetu, lakini mpaka viongozi wa nchi. Sasa ukiona msanii anamshawishi kiongozi wa nchi mpaka kumpa heshima ya tuzo kubwa kabisa, unatakiwa kumheshimu na kumpa ile heshima anayostahili. Davido kutoka Nigeria, Obo maarufu wengi wanamuita hivyo, amepewa heshima hiyo bwana, ametunukiwa heshima kubwa kabisa na rais wake kabisa, rais wake mwenyewe, na amempa heshima ya kuwa miongoni mwa watu ambao kiuhalisia wanaweza kawa wakakumbukwa kwa kiwango kikubwa sana. Tunafahamu kwamba Davido ni miongoni mwa wasanii wenye majina makubwa sana duniani, si Nigeria peke yake. Huyu ni a real superstar, kwamba ni superstar halisi kabisa, kwa sababu ni msanii kutoka Afrika ambaye unaweza ukaenda nchi nyingi, jina lake likawa linatajwa vizuri kabisa. Sasa Davido anatambulika rasmi katika cheo ambacho amepewa na rais anayemaliza muda wake madarakani wa Nigeria, ambaye tunafahamu ni miongoni mwa marais ambao wamepitia vitu vingi, lakini pia wamekuwa na misimamo yake, lakini wakati wa kuondoka katika utawala wake ameona Davido anastahili kupewa heshima kama Officer of the Order of the Nigeria, O O N, ya double O N, kwamba Officer of the Order of Nigeria, kwamba huyu ni miongoni mwa maafisa sasa wanaosimamia maadili, lakini pia wanastahili kuheshimiwa ndani ya Nigeria, cheo ambacho ni heshima kubwa kabisa na chenye hadhi ya kubwa kabisa kuweza kutunukiwa katika nchi ya Nigeria. Na hii ni ishara tosha kabisa kwamba rais aliyemaliza muda wake basi ametambua mchango wa Davido katika sanaa, lakini pia katika tasnia nzima ya muziki huko nchini Nigeria. Tuzo hii ni moja kati ya tuzo za juu kabisa ambazo zinatolewa nchini Nigeria, na hii imetolewa kabisa kwa watu maarufu, wengine hata wasiokuwa maarufu, ili mradi tu awe na mchango chanya na ambao una impact tuseme moja kwa moja kwa jamii na taifa kwa ujumla. Sasa Davido yeye anaungana na watu wengine 20 ambao rais huyo amewatunukia cheo hicho, ni kama tuzo hiyo pia kwa tuseme ni kwa mapenzi yake, lakini pia kwa kuonyesha kwamba hawa watu wamefanya kitu kikubwa sana. Unajua Muhammad Buhari bwana ni miongoni mwa marais ambao kweli amepitia changamoto nyingi mpaka sasa anamaliza muda wake, lakini ameona nisiondoke hivi hivi, basi acha na mimi niwaheshimisha watu 20 akiwemo Davido. Davido amekuwa na ushawishi mkubwa sana katika muziki, na si kwa Nigeria peke yake wala Afrika peke yake, kama nilivyosema ni duniani kwa ujumla. Ana album nyingi ambazo zimefanya vizuri, lakini Timeless ndo album ambayo inaendelea kufanya vizuri kwa sasa na inaendelea kumletea mafanikio makubwa. Aliachia mwezi wa tatu tarehe 31 mwaka 2023, saizi na miezi kadhaa tu, lakini ikiwa na mafanikio makubwa sana sana sana. Sasa Muhammad Buhari, je, amemuunganisha Davido na watu wa aina gani ama watu wangapi ambao amewaweka? Sasa orodha ambayo ameishare Davido kupitia Insta story yake, ameshare hii iliyochapishwa na rais mwenyewe, ameweka akasema, imesomeka hivi, naomba ninukuu hapa. Anasema Officer of the Order of the Niger, O O N. Alafu akasema namba 1 ni Miriam Orusanya, namba 2 ni Nneka Onyeali Ikpe, namba 3 ni Mohamed Jam Yusuf. Namba 4 ni Dr. Ekere Louis Oloho. Namba 5 ni David Adeleke aka Davido. Namba 6 ni Nebolisa O Ora. Namba 7 ni Kunle Afolayan. Namba 8 ni RT Honorable Dickson Takigira. Yes. Lakini pia namba 11 ni Garba Shehu. Namba 12 ni AMB Yusuf Maitama Tuggar. Lakini namba 13 ni James Sule. Namba 14 ni Maurice Namdi Mbaeri. Ehe. Nikajua Nnamdi Ezigbo wa Techno bwana. Okay, lakini pia namba 15 kuna David Adejo Andrew. Namba 16 kuna Abiene Patricia Roberts. 17 ni Tijan Idris Umar. 18 ni William Nwankwo Alo. Majina ya Kibantu haya. Alafu 19 ni Didi Esther Walson Jack. Lakini 20 ni Olusegun Adeyemi Adekunle ambaye ndiye anafunga nafasi ya 20. So tunakuja kugundua ni tuzo ama ni cheo cha heshima kabisa hicho cha Officer of the Order of the Nigeria ama Niger. Ni moja kati ya kitu ambacho Mheshimiwa Buhari ameona da, ninapoondoka hawa watu niliona mchango wao, niliona nafasi yao na niliona namna ambavyo wanakubalika katika jamii, na Davido ni mmojawapo. Hii nadhani inaweza ikawa ni furaha kubwa sana kwa watu ambao wanafuatilia tasnia ya muziki, na hii inaweza ikawa ni fundisho pia kwa nchi zingine za Afrika na dunia kwa ujumla kwamba hawa watu tunatakiwa kuwatambua. Tumeona Marekani wenzetu, wasanii ambao wamekuwa na wanaharakati kwa muda mrefu, wamefanya muziki, wanatambuliwa na kuheshimiwa, lakini pia na kupewa sapoti kubwa sana na serikali zao, tukilinganisha na sisi huku kidogo bado tunajikongoja na bado recognition bado si kubwa sana, ingawa Tanzania kwa sasa inapiga hatua sana. Tumeona tuzo zimerejea za TMA ambazo zinasimamiwa pia na serikali, lakini pia kuna hamasa tofauti tofauti. BASATA wameacha kufungia fungia ovyo nyimbo, badala yake inawaita wasanii wanaelimishana na kuzungumza. So naamini itafikia hatua kuwatambua na sisi legends wetu ambao wamefanya vitu vingi kwenye muziki wetu, kwenye tasnia ya muziki nchini Tanzania, basi itakuwepo. Na kwa bahati nzuri ama njema kwa Tanzania huhangaiki kutafuta waasisi wa muziki, wapo hai wengi, wachache wameshatangulia mbele za haki, lakini pia tunaambiwa heshima mtu anapewa hata kama alifariki. Heshima, tuzo za heshima huwa zinatoka. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo, usisahau kusubscribe na kutana notification. Ukipenda share na ndugu jamaa na rafiki, usisahau kulike na kuacha maoni yako. Hatua TV with you everywhere.